Habari, natumaini hu mzima wa afya mpenzi mtazamaji wa kipindi cha MURED Faith, na ukiniona nimeshika kalamu na daftari ujue tunaendelea na mada zetu mbalimbali ambazo tutazijadili hapa MURED Faith na kujua nini tufanye kama wanawake. Lakini tutakuwa tuna mada za mabinti, tutakuwa na mada za vijana, watoto wa kiume pamoja na wababa pamoja na watoto, hatutowaacha. Kwa hiyo tutakuwa tuna vitu mbalimbali ambavyo tutavijadili hapa kama MURED Faith. Kwa hiyo usiache kunifuatilia wewe unaonitazama, na ukitaka kujifunza mambo mbalimbali, sisi tupo ili kukufundisha, sisi tupo ili kukuelimisha. Na leo tupo na mama askofu. Atakuja atatuelezea mada mbalimbali, lakini ataanza na mada ya mwanamke na uchumi. Tunataka kujua mengi ndani ya mwanamke na uchumi. Tunataka kujua vitu gani tufanye sisi wanawake. Tumeanza na wanawake kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Tukisaidiana sisi wanawake tunakuwa, tukisaidiana sisi wanawake tunajenga taifa, na mwanamke ndiyo ambaye anajenga taifa. Karibu sana mama, na ujitambulishe wadhifa wako na kitu ambacho utaenda kutuletea siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, ninashukuru kuwa nanyi siku hii ya leo. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Basilisa Ndonde, ni mke wa Askofu Ndonde. Tunafanya kazi kwenye huduma ya Restoration Bible Church ambayo iko pale Kariakoo Jangwani, bondeni ya klabu ya Yanga. Pale yako makanisa mawili, lakini la kwetu linaitwa Restoration Bible Church Mlima wa Bwana. Tunafanya huduma mbalimbali kama mchungaji, nafanya huduma za kufungua watu, kufundisha, lakini pia ni mhubiri wa Injili na mama ambaye ninajihusisha sana na makongamano na hasa makongamano ya mwili wa Kristo. Pia nafanya kazi nyingine kama daktari na tumefanya kazi nyingi. Sasa hivi tuko kwenye miradi mbalimbali ambayo ni ya mfuko wa dunia, kitaalamu wanaita Global Fund, ambayo inapambana kuhakikisha kwamba maradhi ya HIV, malaria na TB yanaondoka kwenye mataifa yetu ya dunia ya tatu. Na kuna mfuko mwingine ambao ni mfuko wa rais wa Marekani unaitwa PEPFAR wa kuondoa magonjwa ya HIV. Pia ni mwakilishi kwenye hilo eneo. Kwa muda huu pia ni kipindi ambacho tunapambana na magonjwa ambayo ni ya kansa. Tunajua kwamba kansa kama kansa ya mlango wa kizazi ni kansa inayokula sana wanawake na matiti. Karibu sasa hivi kwa muda mwezi wa 7 mpaka mwaka kesho tutakuwa na kampeni za kutokomeza kansa ya mlango wa kizazi pamoja na matiti itakayofanyika mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza. Kwa mengi zaidi tutaendelea kuwasiliana. Namba zangu za simu unaweza ukaandika ni 0754 39 45 71. Ya Tigo ni 0716 877 551.
Sawa. Asante sana, nadhani mmemsikia na mumemuelewa. Natumaini wewe ambaye mwenye shida yoyote utampigia kwenye hizo nambari na kutaka kusaidiwa kwa kitu chochote ambacho utahitaji. Na natumaini mama, tuende moja kwa moja katika somo letu ambalo mwanamke na uchumi. Tunatamani kujua mwanamke na uchumi, tunatamani kukua. Kwa hiyo tumekuita MURED Faith ili hutufundishe. Tunatamani kujua mengi zaidi kama sisi wanawake. Karibu sana mama.
Asante sana mtangazaji, ni siku nzuri ya kuona kipindi kizuri ambacho tunaongea habari za mwanamke na uchumi.
Ndio.
Tunapoongea mwanamke na uchumi, tunamlenga mwanamke kwa sababu tunajua mwanamke ndani yake amepewa karama za ajabu na vipawa vya ajabu vya kuweza kutengeneza uchumi. Sio uchumi wake binafsi, lakini uchumi wa familia yake, uchumi wa jamii inayomzunguka, uchumi wa kanisa na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunapomwangalia mwanamke, kuna vitu vya msingi tunaviona ndani ya mwanamke, na hasa mwanamke anayejitambua, kwa sababu mara nyingi mwanamke amerudishwa nyuma kwa sababu ya kutokujitambua. Siku ya leo ningetaka tuongee mwanamke na uchumi, na hasa mwanamke anayejitambua. Naposema mwanamke anayejitambua ni yule anayetambua kwamba vitu gani ambavyo vimewekezwa ndani yake na Mungu aliyemuumba. Kwa sababu tukimwangalia mwanamke kwenye ile Mithali 31 kianzia ule mstari wa 10, Biblia inasema mwanamke mwema ni naye awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo humwamini, wala hakosi kupata mapato. Na anasema humtendea mema siku zote za maisha yake. Hutafuta sufi na kitani, hufanya kazi ya mikono kwa moyo. Anafanana na merikebu ya biashara Huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi sehemu zao pia. Huangalia shamba na kulinunua kwa mapato ya mikono, hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu kiunoni na mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Tunapomwangalia huyu mwanamke, tunaona vitu vilivyoko ndani ya mwanamke. Ni mwanamke ambaye kwanza anajitambua, mume wake anamwamini. Sifa yoyote ambayo mume wake anaipata, anaipata kutokana na yeye kwa kile ambacho amewekeza, kwa sababu kwanza anaamka kabla usiku haujaisha na amejifunga nguvu kiunoni mwake. Huwapa watu chakula, watu wa nyumbani kwake hawalii njaa, hawalii umaskini, kwa sababu huyu mwanamke anajitambua. Mwanamke anawezaje kujitambua? Mwanamke anaweza kujitambua pale ambapo anajua ameumbwa na aliyemuumba amewekeza ndani yake. Na kama amewekeza ndani yake, lazima yeye afuatilie sawa sawa na maandiko. Biblia inasema kwenye Yoshua ile sura ya kwanza, maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, uyatafakari mchana na usiku, na upate kutenda sawa sawa na alivyoandikwa. Hivyo ndivyo utakavyostawisha njia yako. Nini Biblia inatuonyesha hapa? Kwamba mwanamke yeyote ambaye anataka kujenga uchumi wake lazima ajue maandiko yanasema nini kuhusiana na mafanikio, kuhusiana na uchumi. Kwa hiyo lazima awe ni mtu anayesoma maandiko na kuyatafakari, lakini awe ni muombaji, kwa sababu ukiomba ni njia, ni fursa pekee ambayo inakusaidia. Unaweza kuongea na Mungu wako na kujua kwamba kwenye dunia hii portion yako ni nini. Ndio maana kwenye Luka sura ile ya 18 na mstari wa kwanza anasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kwa nini hatukati tamaa? Kwa sababu tunajua kwamba kuna vitu ambavyo mwanamke ameitiwa ambavyo akisimama katika hivyo anaweza akaona nafasi yake katika uchumi. Yako mambo mbalimbali unaweza kufanya na hutakiwi kufuatisha anayofanya mwenzako. Shida tunayoipata sasa hivi, wanawake wengi wanapenda kufuatisha. Ukifanya biashara au ukitaka kujenga msingi wa uchumi wako kupitia uchumi wa mtu mwingine au aliyoitiwa mtu mwingine, utajikuta unapanda unashuka, na wakati mwingine unaweza ukakata tamaa. Lakini ukiwa ni muombaji mzuri, unayemtegemea Roho Mtakatifu, unayetegemea kuomba na kuangalia sehemu yako, kwa sababu hakuna mwanamke aliyekuja kwenye hii dunia bila kuwa na wito ambao Mungu ameweka ndani ya maisha yake. Utajikuta unaiendea moja kwa moja kile ulichoitiwa na utakifanya kwa uzuri, na uchumi ule unaojenga utakuwa ni uchumi ambao unatija. Ninaposema uchumi unatija, ina maana gani? Mwanamke huyu lazima awe na bidii katika mambo ya rohoni na katika mambo ya mwilini, lakini pia awe ni mtu wa kutafuta maarifa ambayo baadaye anamjengea ujuzi na ueledi wa kutafuta pesa ambayo ataendelea kuitafuta yeye na uzao wake na uzao baada ya yeye. Kwa maana hii utajenga uchumi ambao umejiimarisha, wanao wataufaidi, wajukuu wataufaidi, watu nyuma yako watafaidi, kama maandiko yanavyosema kwamba tutaacha urithi kwa wana wa wana wetu. Kwa hiyo tunaposema mwanamke na uchumi, lazima mwanamke awe ni mtu wa bidii kwenye kila anachokifanya. Unajuaje kwamba hii ni engo yangu au nimeitwa kufanya kwenye hili jambo? Ni pale ambapo unakuwa makini kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu mtu yote anayeomba ni rahisi kuisikia sauti ya Mungu na kuikiendea kile ambacho umeitiwa. Unapokuwa unafanya kwa kuiga, utakata tamaa. Kama ufanyi kwa kuiga, hauwezi kukata tamaa, kwa sababu macho yako ya rohoni yatakuwa yanaona, masikio yako ya rohoni yatakuwa yanasikia, na moyo wako utakuwa na mafunuo ya kile ambacho unatakiwa kukiendea. Kwa hiyo unapokuwa katika hayo sasa, inawezekana sasa ukaanza kuyaweka malengo. Unawekaje malengo? Unaweka malengo kwa sababu ukianzisha kitu chochote cha kujenga uchumi bila malengo, ndio hapo unapata pesa, unaanza kupeleka kununua magauni mengi ambayo yanakwisha, kununua viatu vingi ambavyo vinakwisha.
Ndio.
Lakini kama una malengo ya muda mrefu na muda mfupi, una uhakika kwamba nikianza biashara ya genge, baadaye nitakuwa na biashara ya duka, baadaye nitafungua kampuni. Huyu ni mtu ambaye ana mahali anapoanzia, lakini ana mahali mbali sana anapokwenda. Ndugu msikilizaji, kama wewe ni mwanamke na kama unatamani kufanya vitu vyenye tija, lazima uwe na mahali pa kuanzia. Na wakati wote tunamshauri mwanamke kuanzia mahali ambapo ni penye uwezo wake.
Usijifananishe na mtu mwingine ukasema mpaka niwe na mamilioni ya pesa ndipo nitakapofanikiwa. Nitoe mfano. Kuna wakati nilikuwa namjenga mwanamke mmoja alikuwa anauza mkaa. Watu wakawa wanashangaa, huyu anauza mkaa ameanza na gunia moja, itawezekanaje? Lakini tunapoongea sasa hivi ana nyumba tatu alizozijenga mwenyewe. Kwa hiyo ana mahali alipoanzia. Mkaa mmoja wa gunia moja la mkaa limempeleka kumiliki nyumba tatu za kupangisha na nyumba yake binafsi ambayo anaishi. Nini ninachotaka kusema juu ya mwanamke anayenisikiliza majira haya? Uwe ni mtu ambaye usianze kujifananisha na kujilinganisha. Ili mradi unajua kwamba katika dunia hii nimekuja, kuna mambo ninapaswa kuyafanya. Ukishajua mambo unapaswa kuyafanya, then uwe na mahali pa kuanzia. Na kile unachokipata lazima kiwe na mipangilio ya muda mrefu na mfupi. Mimi nimepata pesa, lazima niwe ni mtu ambaye nina pesa ambayo kila wakati ninaitunza. Wataalamu wanasema saving. Mtu ambaye ana neema na uwezo wa kutunza pesa ndio utaenda mahali. Ukipata ukisema hii genge bwana inanipa tu nitakula kila siku, hautakwenda mahali popote. Tunataka mwanamke ambaye tunamtengeneza anapotusikiliza afike mahali kwa kuwa yule mwanamke Mshunami wa Wafalme wa Pili sura ya 4 kwanza mstari wa 8. Biblia inasema Elisha akaenda kwa mwanamke wa Shunemi ambaye alikuwa na cheo, lakini Biblia ya Amplified ina tafsiri vizuri, ina amplify na kusema kwamba huyu mwanamke alikuwa tajiri sana na alikuwa ni mwanamke mwenye mguso sana kwenye jamii iliyomzunguka. Huyu mwanamke akiweza kujijua nafasi yake, atatoka pale kwenye genge au mkaa au matunda na kufika mahali ambapo ni tajiri sana na ana uwezo wa kuitunza familia, kugusa jamii yake, kugusa kanisa na kugusa pia taifa kwa ujumla. Tunapoongelea mwanamke Mshunami, tunamuona jinsi gani macho yake alivyokuwa anaona, mpaka akamwona mtumishi wa Mungu akamwambia mume wake, akamlazimisha huyu mtu wa Mungu kuingia nyumbani kwake kwa nguvu. Na alipoingia nyumbani kwake hakuishia hapo, akasema mume wangu, tumtengenezee huyu mtu wa Mungu chumba, tumwekee meza, tumwekee kiti, tumwekee kitanda, atakapoingia kwetu awe na mahali pa kupumzika. Tunaona ule utajiri wa yule mwanamke, hakuwa na mtoto ndani ya nyumba yake, lakini kwa sababu macho yake aliona jinsi utajiri wake unavyoweza kumpeleka mbali, akakaribisha nafasi ya Mungu kwa kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwenye nyumba yake. Kwa hiyo baadaye Elisha akamuuliza Gehazi mtumishi wake, huyu mwanamke tumtendee nini? Mwanamke alipoitwa akasema, bwana wangu, nakaa katikati ya watu wangu. Lakini Gehazi mtumishi wa Elisha akasema, hapana, hakuna mtoto, mwanamke huyu hana mtoto kwenye nyumba. Ndio akasema, na mume wake ni mzee sana, muite mzee yule. Akaingia akaambiwa, mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto. Mwanamke Mshunami akakumbatia mtoto, kitu ambacho ni cha uzee wake ambacho kilikuwa hakiwezekani katika uhalisia, lakini kwa sababu ya kujitambua na utajiri wake na uchumi wake aliujenga kwenye misingi ya kimungu, akakumbatia mtoto. Ukiendelea kusoma unaona yule mtoto kuna wakati alikufa, lakini alifufuliwa. Kwa nini? Mwanamke Mshunami alikuwa ni mtu mwenye malengo. Nataka msikilizaji uwe mtu mwenye malengo, na malengo yasiyouawa na hali ya hewa, hali ya fedha, ugumu wa kifedha. Kwa kuwa una malengo, hakuna kitu kitakachokuzuia katikati. Ndio utakutana na zile changamoto, lakini katika zile changamoto kuna mahali utazivuka, kwa sababu una malengo, malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Unapotengeneza yale malengo ya muda mfupi, yanakusaidia kuvuka changamoto, yanakusaidia kwenda kule unakokwenda, na yanakusaidia kutengeneza misingi ambayo watu wengine pia wataiga, watu wanaokuzunguka, watoto wanaokuzunguka. Mara nyingi watu wamekuwa wakiiga. Unajikuta mtu anasema nilikuwa na mtaji wa mamilioni ya pesa, sasa hivi nimefilisika. Mtu huyu hakuwa na malengo. Lazima uwe mahali ambapo una malengo.